Simba Sport Club wanaamini kwamba wao hawajatendewa haki na klabu ya Yanga mara baada ya kukiuka agizo kutoka kwa wizara husika. Hiyo ndio imani ya Simba Sport Club mara baada ya kutoa taarifa yao rasmi kwa umma, ambapo ni tamko walilolitoa, na katika tamko hilo basi wanaonekania kuishutumu Yanga na pia wanasema kwamba Yanga inapaswa kushushwa madaraja mawili, lakini pia wao kupewa alama 3 pamoja na magoli mawili. Hiyo yote ni maelezo ambayo yapo ndani ya taarifa ambayo wameitoa ama tamko ambalo wamelitoa siku hiyo hapa ya leo, saa chache tu ambazo zimepita kidogo ama dakika chache tu tangu kutoka kwa tamko hili ambalo tunakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Basi kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii, Simba Sport Club wamesema hivi, mimi naweza kunukuu: Klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Yanga uliokuwa ufanyike jana Mei 8, 2021. Mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea simu kutoka Bodi ya Ligi na Shirikisho la Soka Tanzania TFF ikitueleza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelekezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini. Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama klabu tulikubali, hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo, na tunaamini kwamba kama wameamua kuchukua hatua hiyo, basi wanazo sababu za msingi, hatukuoji. Tulitaarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani ikiwemo kusogeza mbele muda wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo Generali Coordinator. Ghafla saa 12 tulitaarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusiana na uhairisho hilo. Tulishindwa kuelewa sababu ni nini hasa, tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutoka bodi ya ligi yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa imeelezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulitufanya tujiulize hili swala la kuahirisha mchezo limetoka wapi, lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo yote, kitendo chao ni sawa na usaliti kwa nchi na serikali ambao ilitoa maelekezo maalum kusogeza mechi kwa masaa mawili zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini ahirisho lile la mechi limefanywa makusudi na bodi ya ligi kwa nia ya kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo yao na ya TFF juu ya muda wa kuanza kwa mechi kama ilivyoelezwa na serikali na kisha kutujulisha sisi. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huo wa bodi ya ligi ambao unaonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu, na jambo jingine linalo ongeza mashaka katika kadhia hii ni kuiruhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalumu unaoruhusiwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Simba Sport Club inaliona jambo hili limeratibiwa kiunazi na bodi ya ligi na inaomba vyombo vyetu husika vilichunguze kiundani ili kubaini ukweli wake. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi Ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa sababu ya mpira hadi igome maelekezo yake na kisha bodi ya ligi ipinge maelekezo ya serikali ya kusogeza muda wa kuanza mechi na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza. Klabu yetu imeamua kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki. Mwisho, tunawapa pole mashabiki wetu, wanachama, wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa masikitiko kwa misukosuko yote ya jana, na tunaamini mamlaka zitatoa maelekezo ya kumaliza jambo hili kwa haki bila kuonewa au kumpendelea yoyote. Tunawasihi washabiki wetu kuwa tulivu katika kipindi hiki. Tunaamini haki yetu itapatikana. Imetolewa idara ya habari Simba Sport Club Mei 9, 2021. Hicho ndicho kitu ambacho basi Simba Sport Club ama tamko ambalo Simba Sport Club wameweza kulitoa kwa siku hii hapa ya leo mara baada ya kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya jana. Shutuma zote wamezipeleka kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB, ambapo basi wanaamini kwamba wameangushia yote hao na wanaamini kwamba sio haki kabisa kwa kitu ambacho kimeweza kutendeka na wameonekana kuipendelea Yanga. Yaani bodi ya ligi imeonekana kuipendelea Yanga kwa kuzingatia hichi ambacho wamekiandika Simba Sport Club, lakini pia wanaamini kwamba haki ikitendeka Simba Sport Club itapewa alama 3 za mezani pamoja na magoli 2, lakini Yanga kushushwa madaraja 2. Uchunguzi utafanyika na nani ataonekana ambaye yupo sahihi, kuanzia bodi ya ligi kuu Tanzania bara, serikali pamoja na TFF wenyewe, Simba na Yanga, basi vyote kwa pamoja wataamua ni nini hasa ama ni nani ambaye yupo right. Watu wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na tamko hilo la Simba Sport Club. Baba Levo anakuambia mhaho wa manunu, lakini huyu anasema kwamba sema hii mechi ingechezwa saa 1 gemu ya Man City na Chelsea isingekuwa ina sauti, so bora hata mliairisha. Huyu anasema kwamba tatizo mlitisha sana utopolo kwa kile kikosi. Lakini huyu anasema kwamba too much words, wenzenu wameandika kidogo tu kwa vifungu vya sheria na kanuni wameeleweka. Lakini mwingine anasema kwamba is there an English version available? Lakini mwingine anasema kwamba unprofessional, barua refu la ovyo kabisa. Lakini huyu anasema kwamba yani nyie utelembwe kama sio kutukimbia jana mlikuwa mnakufa nyingi kinoma, yani mshukuru TFF. Lakini huyu anasema Yanga wao wametoa kifungu cha sheria, nyie mnaandika ese. Huyu mwingine anasema kwamba wewe B, haya, huyu anasema kwamba mna viongozi wenye akili kweli. Kanuni ipi inaongoza kutambua kwamba Yanga kagoma mchezo, kwamba mnaongozwa na kanuni au maelekezo? Sheria zako ziko wazi, sio maelekezo. Bana, hapa kuna mtafaruku bana kati ya anayetii maelekezo lakini pia anaitii kanuni. Nani ambaye yupo right? Tutatambua tu pale ambapo uchunguzi utafanyika. Lakini pia ukizingatia ndani ya maelekezo ama ya maelezo ya Simba Sport Club, wanasema kwamba walipewa taarifa kwamba Yanga pia wamekubaliana na muda ambao umebadilishwa. Sasa sijui imekaa vipi. Wangepewa taarifa kwamba wenzao wametumia kanuni, wamegomea mchezo, basi tunaamini hata wao wangejua nini hasa cha kufanya. Mtusubiri na kuona kwamba ni nani ambaye atakuwa yupo sahihi kutokana na hili. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukupa update zote za hichi ambacho kinaendelea. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Hamis.